Nini unaniongopea?
Sasa mimi nakuongopea kipi? Wakati mwanzo pale Lizi amekuja alikuwa analalamika kuhusu Mende na wewe ulikuwepo. Sasa kipi ambacho mimi nakuongopea hapo?
Naomba uniambie ukweli. Kuna kitu gani unanificha?
Umefuata nini hapa? Na umepajuaje kwetu?
Lakini Lizi, wewe unajua kwa nini mimi nimekuja hapa. Yote hii ni kwa sababu meseji zangu hujibu na kupigia simu haupokei. Unafikiri mimi ningefanyaje? Na ndio maana nimelazimika kuja huku.
Hivyo una akili kweli? Unajua kabisa hapa naishi kwetu. Unakuja unanifuata. Unaleta picha gani kwenye familia yangu? Unataka nionekane malaya? Unataka nionekane mtovu wa nidhamu? Au una lengo gani haswa?
Lakini mimi sikuwa na lengo lolote baya na wala sikuwa na lengo la kukuharibia. Lakini yote ya yote mimi nataka uniwie radhi tu kwa hiki kilichotokea, kwa sababu sijafanya kwa makusudi. Mimi nahitaji tuzungumze ili tujue tunayamaliza vipi. Unajua fika kwamba mimi nakupenda Lizi, na ndio maana mimi napata tabu, silali usiku kwa sababu yako.
Sasa sikia nikwambie, kwa hichi ulichokifanya mimi na wewe basi. Sitaki unitumie SMS, sitaki unitafute. Iwe mwanzo na mwisho kunitafuta. Sijui umenielewa?
Sasa kwa kosa gani hasa lililosababisha mpaka mimi na wewe ufikie hatua hiyo ya kutaka tuachane?
Nilichokiongea nafikiri umenielewa vizuri. Kwa heri.
Sasa naamini kuwa penzi ni mshumaa, tema mate chini na useme moyo koma. Nimeshabaini thamani kwako tena sina, wala sio mimi.
Unafanya nini hapa? Na yule uliyekuwa naye hapa ni nani?
Yule ni kaka tu alikuwa ananiuliza njia kwenda kwa mzee Chambasi, hivyo nilikuwa namuelekeza.
Kaka aliniuliza njia kwa mzee Chambasi, hivyo nilikuwa namuelekeza. Na nimeona kuna kitu amekupatia kama pesa hivi. Biashara gani mlikuwa mnaifanya?
Ni kweli amenipa pesa, lakini ni kwa sababu ya msaada niliyompatia.
Shukrani eh?
Sasa mbona unaondoka? Lizi, wewe ni wifi yangu. Isitoshe na kuchukulia kama mdogo wangu. Hali ya kuwa siku mbili hizi nakuona kama hauko sawa. Hii inaonyesha dhahiri mapenzi yanakusumbua, si ndio?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Ni kweli mapenzi yanakusumbua au kuna kitu kingine?
Wifi, mimi sisumbuliwi na kitu chochote. Na hata kama ningekuwa kuna kitu kinanisumbua, ningekwambia.
Mimi ni mtu mzima. Isitoshe nimekutangulia. Wa kwanza kuliona jua kabla yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi navijua.
Wifi, mimi hakuna kitu chochote kinachonisumbua. Na laiti ningekuwa na kitu kinanisumbua, ningekwambia. Mbona mimi sina sababu yoyote ya kukuficha.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kuna mtu anakupenda sana. Yaani sana. Na yuko vizuri, yaani namaanisha ana pesa.
Yaani wifi, kuzunguka kote, kumbe pointi yako kubwa ilikuwa ni hii?
Hapana wifi yangu. Mimi nilichokiongea mimi naona kama hakina ubaya wowote. Na sasa hivi umekuwa mtu mzima, unahitaji kuwa na mji wako. Sasa kosa langu nini hapa?
Siko tayari.
Wewe nani?
Wewe nani kwani?
Boss, usifanye unajitoa akili. Nakuuliza wewe nani?
Maswali gani unaniuliza?
Unafanya nini hapa?
Mimi pia natakiwa nikuulize wewe unafanya nini hapa? Wewe kwenu hapo. Afu wewe mwanangu usinichukulie poa, wewe cheupe ujue.
Bro, bro. Bro.
Oya. Vipi hapa nyumbani kwangu? Siwaelewi, vipi nyumbani kwangu mnagombana? Nawauliza wazee, vipi? Kuna shida gani nyumbani kwangu? Lizi.
Upo sawa? Kwani unaumwa?
Hapana wifi, siumwi. Ila najisikia tu kichefuchefu.
Mke wangu. Huyu anatapika. Alafu tena anasema haumwi. Imekaaje sasa?
Mimi mwenyewe sielewi mume wangu. Lakini kwa dalili zinavyoonyesha ni dalili za ujauzito. Inawezekana mdogo wako ni mjamzito.
Ujauzito? Sasa kama ujauzito utakuwa nani sasa?
Mume wangu, sasa mimi nitajuaje jamani? Yaani wewe ndo unatakiwa kukaa na mdogo wako akwambie vizuri ujauzito ni wa nani. Mimi siwezi kujua. Hivi wewe unajielewa kweli? Jambo tumeshaliongea, kielele chako cha kutoka hapa mpaka nyumbani kwangu ni yako, niharibie ndoa yangu.
Nisikize Hanifa, mimi kuja pale kwako sio kwa ubaya, sababu inawezekana mimi mtoto wa kiume kila kitu niongelee wewe. Sasa ikiwa kama mimi mtoto wa kiume siwezi vitu vyote ningekuachia unifanyie wewe. Ndio maana chanzo cha kuja nyumbani kwako pale vitu vidogo vidogo mwenyewe tu nijaribu kuviweka tu sawa, ili mradi wewe uko unaposeti mipango iende vizuri, lakini sio kwa ubaya wote.
Oh, kumbe wewe ni bingwa wa kutongoza. Sasa kilichokufanya wewe ukanituma mimi nikutongozee ni nini? Wewe ni master plan. Una uwezo wa kufanya chochote mwenyewe. Mimi nilikuwa na kazi gani sasa? Sikia nikwambie. Ulisababisha mimi nikaulizwa sana na mume wangu maswali mengi na kashindwa kujibu kwa sababu yako. Sasa leo umejifanya wewe kihelehele, unajua kutongoza sana. Nenda, mimi sihusiki tena na ninaondoka, usinitafute.
Hanifa. Hanifa. Nisikilize basi.